Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya madhara ya kuamua vibaya. Madhara ya kuamua vibaya, hasa kwenye eneo la mahusiano. Utaniambia, Pastor Leah, unataka kuzungumza nini leo? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 41, anzia ule mstari wa 44, utakuta pale habari za Yusufu na Farao. Baada ya Yusufu kufanikiwa kufasiri ndoto ya Farao na kutoka gerezani, sasa anapewa nafasi ya uwaziri pale Misri. Na wakati anapewa hiyo nafasi, ukianzia ule mstari wa 44, kuna vitu viwili utakuta viliambatana na ile nafasi aliyokuwa anapewa Yusufu. Jambo la kwanza, akapewa jina. Narudia tena. Jambo la kwanza, Yusufu alipewa jina. Wakati amepewa tu ile nafasi, akapewa na jina. Sasa wakati mwingine Mungu akitupa nafasi, tutazungumza kwa habari ya jina. Lakini leo nataka nizungumze kwa habari ya jambo la pili. Jambo la pili lililofanyika wakati Yusufu anapewa ile nafasi, alipewa na mke. Sasa hicho ndicho nataka kuzungumza na wewe, kwamba tukiachia lile jina la Sefanathi Penea alilopewa Yusufu, alipewa na mwanamke aliyekuwa anaitwa Asnat binti Potifera. Sasa kama wanafunzi wa Biblia tuna mambo ya kujifunza pale. Kwa nini Yusufu anapotoka gerezani anapewa cheo, anaambatanishwa na vitu vikubwa viwili: jina, mabadiliko ya jina na mke? Kwa nini asiambiwe nenda tu kaanze kufanya kazi utapewa mke? Hayo ni mambo ambayo wakati mwingine Mungu akitupa nafasi na hapo tutajifunza. Lakini mimi nataka kuzungumza vile ambavyo kuna mke wa hatima au mume wa hatima na mke au mume anayeweza kuharibu kabisa hatima yako. Leo watu wengine mmeingia kwenye matatizo, hakuna furaha ya maisha. Na sio furaha tu ya maisha, kuna vitu pia havitembei maishani mwako kwa sababu ya aina ya mtu uliyeamua kuungana naye kwenye mahusiano. Watu wengi wao wanachukulia kirahisi sana hivi vitu, lakini nisikilize leo nikwambie kitu ambacho wengi hawajajua. Mtu unayeingia naye kwenye mahusiano ana uwezo kabisa wa kukufanya usifikie ndoto zako, wa kukufanya usifikie maono yako, mke au mume unayeambatana naye. Na ndio maana kila wakati mimi huwa nasema kosea vitu vyote, lakini usifanye makosa kwenye ishu nzima ya kuoa au kuolewa. Wengine leo mmepata heshima mlizonazo kwa sababu ya aina ya wake au waume mlioamua kuwa nao. Utaniambia, Pastor Leah unazungumza nini? Kasome habari za Yusufu aliyekuwa amemposa Mariamu ambaye alimzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba pengine tungekuwa hata hatujui habari za huyo Yusufu, lakini kwa sababu ya aina ya mke aliyeamua kuungana naye, leo tunamfahamu Yusufu. Unataka kuniambia wewe ungemfahamu vipi Yusufu kama singekuwa amemposa Bikira Mariamu ambaye amemzaa Yesu? Ungemfahamu vipi? Kwa sababu ni watu wengi walizaliwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo, lakini si wote wametajwa. Si wote wametajwa waliokuwa wa mbali ya Daudi. Lakini huyu Yusufu anapata kutajwa kwa sababu ya aina ya mtu ambaye amemchagua kuambatana naye katika maisha yake. Mke uliye naye inawezekana ndiyo sababu ya machozi uliyo nayo. Inawezekana ndiyo sababu ya biashara zako kutokwenda. Inawezekana ndiye sababu ya wewe kazini mambo kutokwenda vile unavyotaka. Na inawezekana ndiye sababu ya mipango yako kukwama. Mume uliye naye inawezekana ndiye sababu ya kutokufanikiwa kwako, ndio sababu ya machozi yako, ndio sababu ya vitu vyako kutokwenda. Nisikilize, Yesu Kristo mwenyewe akasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hivi tunapozungumza wa nyumbani mwako ni wakina nani? Mimi nafikiri wa kwanza ni mpenzi wako, si ndio? Tunaposema watu wa nyumbani mwako, maana wa kwanza ni mke wako au mume wako. Huyo ndiye adui yako wa kwanza. Sasa kama ulikosea anakuwa adui kweli kweli, na kama ulipatia anakuwa sababu ya yeye kupushi yale maono yako kwenda mbele. Leo jaribu kufuatilia hata maisha ya watumishi ambao ndoa zao ziko na changamoto. Hata kwenye huduma inamkosti, hata kwenye huduma inamsumbua wakati fulani. Kwa nini? Aina ya mtu aliyeamua kutembea naye amekuwa muuaji wa maono yake. Sasa basi, vijana mnaonitazama wakati huu, unapofikiria swala tu la kuoa, sio sawa na kwenda dukani unaenda kununua raba. Unaweza ukakosea ukanunua raba sio saizi yako, sio shida, kwani raba shilingi ngapi?
Unaweza ukakosea ukaenda ukanunua freezer ambayo ulikuwa uitaki, kwani shilingi ngapi? Lakini sio mke. Ukakosea mke wa kuoa, lakini sio mume, ukakosea mume wa kuolewa naye. Wengine watashindwa kutimiza kabisa ndoto zao wakiwa hapa duniani kwa sababu ya watu waliooa wamegeuka kuwa bomu linalolipua ndoto zao kila siku. Kwa mtu anajikuta mpaka anakwenda kaburini, hawezi kufanya chochote cha maana katika dunia. Shida ni nini? Alikosea kuenda kuungana na mtu ambaye hawezi kwenda na yale maono yake. Farao anapompa Yusufu cheo, anampa na aina ya mwanamke ambaye ataweza kuendana na ile nafasi. Na wewe kuna namna ambavyo unaweza kuua nafasi yako hiyo, au unaweza kuifanya nafasi yako iendelee kuwa ya maana kwa sababu ya mtu uliye naye. Nisikilize nikwambie, unapokosea kwenye kuoa au kuolewa, inakufanya uwe na majuto yasiyokoma katika maisha yako. Nje utacheka, lakini ndani ukweli vitu havitatembea. Nje utaonekana una amani, lakini ndani utakuwa na maumivu yasiyokoma. Kwa hiyo wakati mwingine mke uliye naye ndiye amekufikisha hapo ulipo. Kwa hiyo inawezekana kakufikisha pazuri au kakufikisha pabaya. Mume uliye naye ndio kakufanya uwe hivyo ulivyo. Aidha kakufikisha mahali pa furaha au mahali pa huzuni. Kwa hiyo maamuzi mabaya watu wanaoyaamua wakati wa kuoa au kuolewa yanawagharimu maisha yao yote. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, mke uliye naye au mume uliye naye ana mchango mkubwa wa kufika hapo ulipo. Aidha amekuwa ndio mchawi wa kwanza wa maono yako, au amekuwa ndio mtu wa kwanza kusapoti na kukufanikisha kwenye maono yako. Yes, Mungu akubariki sana. Amen.